Na mtazamaji wa VOT Media, moja ya habari ambayo imegonga vichwa vya habari sana siku ya hii leo pamoja na magazeti ni ile kutoka pale jijini Dar es Salaam, ambapo TAKUKURU imebaini upotevu wa shilingi milioni 245 za ulinzi na usafi wa soko la Karume. Sasa habari ilikuwa kwamba kiasi hiko cha fedha kimebainika kupotea baada ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kufanya uchambuzi wa mifumo ya usimamizi wa ukusanyaji wa matumizi ya ada za huduma za usafi na ulinzi katika soko hilo, ambapo makusanyo yalikadiriwa kupungua kwa asilimia 47. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ilala Sosthenes Kibwengo amesema kiwango cha makisio kilichopotea kati ya Januari hadi Septemba 2023 ni sawa na shilingi milioni 245.138. Ameongeza kuwa hali hiyo imechangiwa na kutokuwepo kwa taarifa za uhakika za idadi ya wafanyabiashara wanaostahili kulipa malipo halali ya ulinzi na usalama, na ndio maana wanasisitiza matumizi ya malipo ya kimtandao ili kupunguza kuwakutanisha watu kujadili kuhusu malipo mbalimbali na kuondoa ushawishi wa rushwa. Hivyo ndivyo habari ilivyokuwa. Sasa katika siku ya hii leo kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya wadau ambao wamepata kulisikia sakata hili ama kufuatilia katika mitandao ya kijamii, na wameweza kuleta maoni tofauti tofauti ambayo nitakusomea hapa moja kwa moja. Namba moja ni Mark Donald, yeye anasema heri tungepewa akili 32 na jino moja kubwa sana, basi mambo ya rushwa yangepungua hapa nchini. Wagojofi yeye anasema afungwe mtu aliyehusika na upotevu wa fedha hizo za umma. Lakini soko limejaa rushwa, wizi, yani sasa hivi kila kitu akiendi, nchi imerudi nyuma miaka 10, mambo ya ajabu ya ufisadi, rushwa, ubabe vimerudi upya. RIP Magufuli. Ameandika hivyo Flexa_King, utapata hivyo pia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini Melk Africa yeye maoni yake anasema mnatuonesha ni jinsi gani mama anapaswa kufanya kazi na upinzani 2025. Ameandika hivyo Mark Africa. Lakini Mishipul yeye anaandika 245 inapotea vipi? Imeandikwa hivyo, lani milioni 245 inapotea vipi hii nchi? Anyway, njoni ni wasuke. Ameandika hivyo IM_Smith, ameandika hivyo katika komenti yake. Tumbua funga ndio tutafika, tumbua funga ndio tutafika, amesema hivyo, ndio maoni yake. Lakini Edward Ernest yeye anasema semeni zimeibiwa, zimepotea vipi? Yaani hii nchi hovyo kabisa, milioni 245 zinapoteaje? Hayo ni baadhi ya maoni ya watu mbalimbali ambayo wamepata kuyatoa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii habari ya kule jijini Dar es Salaam, ambapo TAKUKURU imesema takriban shilingi milioni 245 za ulinzi na usafi wa soko la Karume zimepotea. Zimepotea potea vipi? Ndio baadhi ya maoni yaliyotolewa hapa, na baadhi yao wakisema waliosababisha ama aliyopelekea fedha hizo kupotea basi achukuliwe kivingine na atizamwe kwa mkono wa sheria ili haki iweze kupatikana kwa wafanyabiashara wa soko la pale Karume jijini Dar es Salaam. Asante sana, hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata habari kama hizi pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo Na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.